Tubuni, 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 watu wa mwanzo mzuri, tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na mimi nataka kusema ya kwamba kuna mambo yanayosababisha ufalme wa Mungu uendelee kuwepo katikati ya wanadamu. Na mimi nataka kuambia, ufalme, unapoongelea ufalme, unaongelea utawala, unaiongelea dola. Na hapa tulikuwa tunaongelea kwa habari ya dola ya mbinguni inaongozwa na Mungu Baba, ambaye Yesu Kristo ni mwana wake, ambaye Roho Mtakatifu ni mzalisha nguvu za mbinguni, na yeye ni Mungu kweli. Na hapo utakutana na wenye uhai wanne ambao kazi yao ni kuulinda utukufu wa Mungu katika kiti cha rehema. Utakutana na maserafi, utakutana na makerubi, utakutana na malaika mbalimbali wanaofanya kazi, utakutana na wazee 24 ambao wako kwa ajili ya kumpa Bwana utukufu. Hiyo imekamilika, ni ile idara kubwa, idara ya ufalme wa Mungu. Na mimi nataka kusema inahitajika tena ingie ndani ya maisha yetu. And then kama umeokoka au kama hujaokoka, tambua jambo moja, ili kuutunza ufalme wa Mungu ndani yako iko gharama, na gharama sio ya kutoa chumvi wala mafuta wala pesa, maana tumepewa bure ufalme na sisi tunatakiwa tutoe bure. Kwa maana hayo inahitaji utakatifu. Holiness. Only holiness. Utakatifu utakusaidia, utii na unyenyekevu utakusaidia, sio kingine, hakuna kingine zaidi ya hayo. Nami nataka kukwambia katika majira haya, na katika majira haya iko habari inaposemwa mambo yanabadilika, inaitwa habari njema. Habari njema ni kwa nini ni njema? Maana wakati ilipoanza kuitwa habari njema, hii ni habari njema kwa sababu kila ilipotamkwa ilisababisha mabadiliko kwa maisha watu. Ndoa zilizovunjika zilirudi tena, vilivyokufa viliamka tena, vilivyoharibika vilijengwa tena, na vilivyoraruliwa vilishonwa. Kwa sababu hiyo tunaita habari njema. Alipofika mwamba, alipofika yule ambaye hazuiliwi na mauti, alipofika yule ambaye hazuiliwi na moto, alipofika yule ambaye hazuiliwi na serikali, yeye alisema ufalme wa Mungu umewajia. Katika majira haya jioni, nataka kusema ufalme wa Mungu uko hapa. Mungu yuko kila mahali, kama nilivyomtambulisha ni omnipresent, yuko kila mahali kwa wakati mmoja. Yuko hapa, hayuko Dar es Salaam kwa mbali, hayuko kule Russia wala hayuko USA, yuko hapa na anangojea umwambie ndio yako, anangojea ndio yako. Yeye ni mstaarabu, hawezi kukuvamia kama Lucifer, anangojea useme ndio kwake. Unaposema ndio kwake, ziko ndio za namna nyingi. Unajua ziko ndio za namna nyingi. Tu ni kweli tumempokea Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na Yesu unapompokea huwa anakukaribishaga sehemu inaitwa sitting room, basi nyumba ya kukaa, sebule ya wageni, sitting room. Inawezekana umeokoka na Yesu ni Mwokozi wa maisha yako, lakini hajawahi kuingia master bedroom, hajawahi kuingia kabisa kule kitchen, hajawahi kuingia kabisa kule kwenye store yako unapohifadhi vitu vyako. Ameishia kwa yuko pale tu master, ama pale sebuleni, living room. Nataka kusema kuna vitu ambavyo hataweza kukutendea, kuna mambo ambayo hataweza kufanya kwako kwa ajili amekosa ndio yako na kibali chako. Yeye ni mstaarabu, yeye ni mstaarabu. Na Biblia inasema tukifungua milango yetu, 3:20 Ufunuo, anasema ingie, anasema tazama nabisha mlangoni, mtu akisikia sauti yangu na kunifungulia nitaingia kwake. Wakati huu Yesu Kristo anatafuta mioyo ya watu ili aingie kwao, maana ufalme wake unadai watu. Mbingu bado zina nafasi, zina nafasi za kuweka wanadamu hata zaidi ya bilioni 6 ambao wako juu ya uso wa nchi, zina nafasi mbingu. Kwa hiyo tumepewa jukumu, maana tumezungukwa na wimbi kubwa la mashahidi ili kuutetea ufalme. Kampeni ni kali, shetani anazitafuta nafsi na Yesu Kristo anazitafuta nafsi za wanadamu. Ni nani atashinda kati ya shetani na Yesu? Itategemeana na sisi tuliopewa jukumu, maana tumezungukwa na wimbi kubwa la mashahidi. Ufalme wa mbinguni unakutegemea wewe, unanitegemea mimi. Ukikaa na Ufalme hausambai. Unahitaji mtu. Mungu alishamtuma Yesu, hawezi kurudi mara ya pili kuhubiri Injili, anakutegemea wewe. Ndio maana nasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi, kwa maana mavuno yameiva, lakini watendakazi tumekaa.